Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Mstari unaotuongoza unapatikana kitabu cha Isaya sura ya 61. Nitasoma mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kuna mahali Mungu anataka kupeleka watu katika maisha yao, lakini mioyo ya watu imevunjika kwa namna ambavyo hawako tayari kwenda mbele ambako Mungu anataka kuwapeleka. Kuna watu wana maono mazuri, wana ndoto kubwa katika maisha, lakini wamekosa nguvu ya kuendelea na safari yao, kuyafikia malengo yao, kufikia ndoto zao, kwa sababu mioyo yao imevunjika. Na Mungu alipoumba moyo wa mwanadamu, aliupa uwezo wa kugusa kila kitu kinachohusu maisha ya mtu. Kwa hiyo biashara unayoifanya inategemea sana moyo wako upoje. Na ndio maana moyo wako ukivunjika, huwezi ukafanya biashara katika ufanisi mzuri. Kazi yako, uwe umeajiriwa au umejiajiri, inategemea sana moyo wako. Kama moyo wako umevunjika, huwezi kuifanya kazi yako katika ufanisi mzuri. Huduma ulionayo ambayo Mungu amekupa inategemea sana moyo wako. Kama moyo wako umevunjika, huwezi kuifanya huduma ambayo Mungu amekupa katika ufanisi. Na ndio maana moyo wa Eliya ulipovunjika baada ya kushindwa na maneno ya Yezebel, hakutaka tena kuendelea kumtumikia Mungu. Akasema, Mungu, ninaomba tu niue. Ninajua ninaweza kujiua, lakini ili tusikosane ni bora tu niue wewe. Ni kwa sababu moyo wake ulikuwa umevunjika. Na hii inaleta maana sana, hasa pale maandiko yanaposema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndani ya moyo ulionao ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Na nilikwambia hili neno chemchemi maana yake vyanzo. Ukiona mahali popote kuna chemchemi, ujue hilo ni eneo ambalo lina chanzo cha maji pia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo moyo wako ni wa muhimu sana katika kukusaidia wewe uyatimize mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Na jambo hili shetani analifahamu, na ndio maana vita katika ulimwengu wa roho, vita katika falme ni vita za mioyo. Anayeushinda moyo ndiye anayetawala. Mungu anautaka moyo wako, shetani anautaka moyo wako. Kwa hiyo yule anayefanikiwa kuupata moyo wako anaweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kutimiza mapenzi na makusudi yake. Sasa kwa sababu Mungu aliyekuumba ndiye aliyekupa huo moyo, anahusika moja kwa moja kukusaidia kutengeneza moyo wako uliovunjika. Na tumekuwa tukiangalia vitu vinavyosababisha moyo uvunjike. Na nikakwambia majeraha ndiyo yanayovunja moyo wa mtu. Na tukapita tukaangalia namna ambavyo kutojibiwa maombi kunavunja moyo, kutotimiza malengo yako kwa wakati kunavunja moyo, namna ambavyo woga unavunja moyo. Na jana jioni tukaangalia namna ambavyo maneno mabaya yanavunja moyo. Sasa haya mambo niliyokushirikisha, nimekushirikisha kwa uchache, lakini kuna mambo mengi yanayovunja moyo. Kwa hiyo hayo mengine yaliyobaki ninakuachia kama homework. Amen. Kwa sababu kukataliwa sijakutaja, lakini pia kunavunja moyo. Sasa leo nataka tuanze kuangalia dalili. Nataka tuanze kuangalia dalili. Utajuaje kama moyo wako umevunjika?
Mpendwa katika Kristo Yesu, naomba niseme jambo hili kwa unyenyekevu. Watu wengi sana wamevunjika moyo, lakini kuna wengine hawajui kama mioyo yao imevunjika. Wanafikiri wapo katika hali ya kawaida. Wataalamu wanaoshughulika na human behavior, wanaoshughulika na tabia za wanadamu. Niliwahi kusoma utafiti mmoja walipokuwa wanataka kujua tabia ya mwanadamu inakuwaje, hasa anapokutana na mazingira yanayomvunja moyo. Kwa kawaida hizi dawa unazoziona zinatumika kabla hazijaanza kufanyiwa majaribio kwa wanadamu, huwa zinaanza kufanyiwa majaribio kwa wanyama ambao wana sifa zinazofanana na za mwanadamu. Na wanafanya hivyo kwa sababu mwanadamu yupo katika kundi la wanyama pia. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako, ukiona maandiko yanasema nikaona mnyama akitokea baharini, maana yake anazungumzia habari ya mtu akitokea duniani. Ukisoma katika maandiko unaona maandiko yanasema sisi ni kondoo na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo sayansi na Biblia hazipingani katika hilo eneo. Mwanadamu yupo katika kundi la wanyama. Kwa hiyo wanapotaka kutengeneza dawa, kabla hawajaenda kuifanyia majaribio kwa mwanadamu, wanatafuta mnyama ambaye ana traits, ana characteristics kama za mwanadamu. Bwana apewe sifa. Sasa wakati wanafanya utafiti kujua tabia za mwanadamu, walimtafuta mbwa. Walipomtafuta mbwa, kama unafuga mbwa hapa utakubaliana na mimi kwamba mbwa ni kati ya wanyama ambao akikosea ukimkaripia anajua kwamba amekosea. Hata kukuangalia tu anajua, anakuangalia kwa aibu. Bwana apewe sifa. Lakini pia mbwa ni kati ya wanyama wenye hisia zinazoweza kuzielewa hisia za mwanadamu. Kama una mawasiliano, una mahusiano mazuri na mnyama, hasa mbwa, akikuona una huzuni, na yeye hiyo siku hatakuwa na raha, kwa sababu anajua huyu ni bosi wangu na anapita mahali pagumu, sina sababu ya kucheka, na mimi nitahuzunika kama yeye. Ukifurahi, unaona na yeye mkia wake unafanya namna hii, anafurahi. Bwana apewe sifa. Sasa wakamchukua yule mbwa, wakahakikisha ule muda wa kumpa mbwa chakula ulipofika, hawakumpa chakula. Kwa hiyo njaa ilipoanza kumuuma, wakachukua kamba, zile kamba zipo kama mkanda hivi, wanafunguaga hapa ngozi, wakamfunga, alafu wakafunga kwenye kitu kizito kama nondo hii, alafu wakachukua chakula wakakisogeza mahali ambapo hawezi kukifikia. Sasa kwa sababu alikuwa anasikia njaa, akawa anajaribu kutumia nguvu na uweza alionao kukifikia kile chakula. Kwa bahati mbaya sana hakuweza kukifikia kile chakula. Ilifika wakati ile kamba ambayo walimfunga nayo kwenye shingo ikaanza kuichana shingo yake. Sasa kama umekuwa ukifuatilia somo hili, nilikwambia majeraha maana yake ni vidonda. Kwa hiyo huyu mbwa akapata kidonda katika shingo yake. Na nilikwambia majeraha yanapotokea, hasa moyo unapovunjika, kinachofuata, hatua inayofuata ni kupoteza. Kila aliyevunjika moyo kuna kitu anakipoteza. Sasa huyu mbwa alipoona ametumia kila njia kupata haja ya moyo wake bila msaada, akakata tamaa. Kwa hiyo akakaa pale, shingo yake imechanika, chakula kiko pale. Sasa wale Waliokuwa wana observe wakakaa wanamwangalia, halafu wakaenda kuifungua ile kamba polepole, kwa sababu ngozi ilikuwa imesha toka, nyama imeshaanza kutoka nje. Wakachukua ile sahani ya chakula wakamsogezea. Sasa unisikilize, hapa ndipo kuna jambo la kujifunza. Pamoja na kwamba walimfungua kifungo chake, moyo wa yule mnyama ulikuwa umeshavunjika. Kwa hiyo pamoja na kwamba kifungo kiliondolewa, kile chakula hakukigusa. Kwa hiyo alikaa kwa muda, na kulikuwa na tishio kwamba yule mbwa alikuwa anaelekea kufa kwa njaa. Sasa wakampa msaada, kwa sababu mbwa anayo saikolojia yake. Kwa hiyo wakampeleka kwenye kliniki zao, wakamsaidia, ndipo akaweza kuanza kula tena. Kwa hiyo walipotengeneza hitimisho, conclusion, wakasema hivi: moyo wa mtu unapovunjika, asipopata msaada wa kutoka mahali alipokwama, hata vile vitu alivyokuwa anavihitaji sana hatavitaka tena. Ulikuwa unahitaji sana kuingia kwenye ndoa, lakini ndoa imefanyika kifungo kinachoitesa shingo yako. Na kwa sababu mateso yamekaa muda mrefu, yakauvunja moyo wako, na kuna kitu ukapoteza, huitaki tena hiyo ndoa. Ukisikia watu wanapitisha michango ya harusi, ndani yako unasema hawajui kitu wanachokifuata. Kinachokufikisha katika hali ya namna hiyo ni kwa sababu moyo wako umevunjika. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya kukujulisha kwamba moyo umevunjika ni kukata tamaa. Kukata tamaa. Yale mambo uliokuwa unayahitaji huyataki tena. Dalili ya pili. Dalili ya pili ya kukujulisha kwamba moyo umevunjika ni uchovu. Uchovu. Emsema uchovu. Uchovu ni dalili ya kukujulisha kwamba moyo wako umevunjika. Aina ya uchovu ninaozungumzia sio uchovu unaotokana na kufanya kazi kwa muda mrefu. No. Sio uchovu unaotokana na kufanya kazi ngumu. No. Aina ya uchovu ninaozungumzia ni uchovu ambao hata kama hujafanya kazi yoyote bado umechoka. Unaenda kulala umechoka na unaamka umechoka. You go to sleep tired and you wake up in the morning tired. Ndiyo aina ya uchovu ninaozungumzia. Ni aina ya uchovu ambao haukupi hamu ya kuianza siku yako mpya. Wote tunafahamu neno la Mungu linatuambia wazi kabisa ya kwamba fadhili za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Maana yake panapokuwa na mapambazuko, Mungu anataka tuianze siku tukiwa na nguvu mpya. Lakini unapoona umeamka mchovu na wachawi hawajakulimisha usiku, maana hicho ni kitu kingine. Bwana apewe sifa. Ukiamka una matope, tutasema ulilima. Kwa hiyo at least huo uchovu utakuwa una maelezo. Sizungumzii hicho. Nazungumzia mazingira ambayo everything else is normal but you are still tired. Kila kitu kiko sawa kabisa, lakini bado umechoka. Labda nikusomee kitabu cha Samueli wa pili sura ya 17, nitasoma mstari wa pili. Kitu ambacho shetani anakitafuta katika maisha ya watu, anafahamu kabisa ya kwamba moyo wa mwanadamu ukivunjika ni lazima atachoka. Mwanadamu anapochoka katika ulimwengu wa roho, anakuwa yupo katika uwanja ambao anaweza akashambuliwa na shetani. Na ndio maana ukisoma hapa maandiko yanatuambia hivi, nitamshambulia Daudi wakati amechoka. Ngoja nikusomee. Bwana apewe sifa. Mstari wa 17, sura ya 17, maandiko yanasema mstari wa kwanza, zaidi ya hayo Ahitofel akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Kwa hiyo aliyekuwa anatafutwa hapa ni Daudi. Alafu anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Katika ulimwengu wa roho, unapokuwa umechoka, ndio wakati ambao shetani anakushambulia vizuri zaidi. Shetani hata kushambulia wakati una nguvu zako, atakushambulia wakati umechoka. Yesu alipoingia katika mfungo wa siku 40 kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, maandiko anasema baada ya zile siku 40 kisha akaona njaa. Alipoona njaa, kumbuka alikuwa katika mwili wa damu, nyama na mfupa. Alipoona njaa, haina maana tu ya njaa ya kukosa chakula tumboni, lakini ina maana ya udhaifu katika mwili wake. Mwili ulio nao ni wa muhimu sana katika kumtumikia Mungu, ni wa muhimu sana katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa huo mwili wako unapofika hatua ya kuchoka, ni wakati ambao shetani anapata nafasi ya kuingia, na anafahamu akikuvunja moyo anakuchosha ndani. Sasa kuna mtu, inawezekana hata leo umeamka, si kwamba umechelewa kulala, umelala muda mzuri tu, pengine unalala masaa 8 kama wanavyosema, lala masaa 8 angalau, lakini umeamka umechoka. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha ya kwamba moyo wako umevunjika. Kwa hiyo unapotaka kutatua tatizo la namna hiyo, anza kuangalia ni kitu gani kilikuvunja moyo kabla hujaenda kulala. Ni mawazo gani yalikuwa yanapita katika akili yako kabla hujaenda kulala, kwa sababu hapo ndipo kwenye chanzo cha tatizo lako. Bwana apewe sifa. Ngoja nikupe dalili ya tatu alafu tuombe. Amen. Dalili ya tatu ni hasira. Hasira. Dalili ya tatu itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni ile hali ya kuwa na hasira. Lakini hii si hasira inayotokana na wewe kufanyiwa kitu kibaya. Hii ni hasira ambayo inakuja hata kama hujafanyiwa ubaya, lakini ipo. Hii ni hasira ambayo inakuja haraka. Emsema haraka. Ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 16 mstari wa 32, maandiko anasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Ngoja niishie hapo. Asiye mwepesi wa hasira. Unapoona unakasirika haraka, unapoona hasira inakuja ndani yako kwa wepesi, hiyo ni ishara ya kukujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika. Wale mnaofanya kazi ambao mmeajiliwa, ni rahisi sana kujua moyo wa bosi kama umevunjika au umekaa vizuri. Kuna siku akija, ni marafiki, mtafurahi siku hiyo. Kuna siku anakuja kama pilipili kichaa. Wangapi unafahamu pilipili kichaa hapa? Yes. Nilipokuwa niko darasa la 5, nilienda kwa shangazi yangu. Nilipofika sasa, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuziona, nilikuwa nimezoea kuziona hizi pilipili kubwa kubwa hizi. Kwa hiyo nilipoiona na kale ule udogo wake, nikahisi hii ni zile pilipili ninazozifahamu, sasa hiki kitakuwa hakijakomaa, bado kichanga, bado kinda. Wapendwa, sijasahau mpaka leo. Nilichukua ile pilipili nikaila. Mungu kumbuka rehema. Ukisikia kujitupa chini, nilijitupa chini kwa kilio, kwa sababu nilitafuna kama vile tunafahamiana. Emsema hasira.
Kwa hiyo bosi anakuja kama pilipili kichaa, ujue moyo wake umevunjika. Sasa umevunjika kwa ajili ya nini? Hilo ni Mungu anajua na yeye mwenyewe anajua, mpaka akwambie, akushirikishe. Pengine ni ugomvi tu, amegombana na mke wake nyumbani, hasira, moyo ukavunjika. Kwa hiyo yeyote nitakayekutana naye nitakuwa kama kobra. Unamjua kobra? Anagonga. Akifika kwenye nondo unasikia ko. Akifika hapo unasikia ko. Akifika hapo unasikia ko. Chochote kitakachokuja mbele yake ni halali yake. Kwa lugha nyingine, yule mtu wake wa ndani amejeruhika, kwa hiyo anatafuta namna ya kupumua, to vent out kile kilichoingia ndani. Sasa huo sio wakati mzuri sana kwa wewe kama mwajiriwa kufanya makosa. Siku yako itaharibika. Inahitaji neema ya Mungu wapendwa. Moyo wa mtu uliovunjika hakuna anayeweza kuustahimili. Maandiko anasema, okay, tafsiri ya Kiingereza anasema the broken heart, who can bear it? Nani anayeweza kuustahimili moyo unapovunjika? Hayupo. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye hasira, ni mwepesi wa hasira, ujue moyo wake umevunjika. Sasa utakumbuka nilikupeleka katika maandiko na neno la Mungu linatuambia muwe na hasira ila msitende dhambi. Maana yake shetani anatafuta namna ya kukupeleka katika kumkosea Mungu. Lakini unamkoseaje Mungu? Kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo utanena mabaya, utatenda mabaya, utamkosea Mungu wako, utapoteza ule uwepo wa Mungu kwa sababu tu moyo wako umevunjika. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukiona unachoka choka hata kama hujafanya kazi, ukiona hasira zinapanda kila saa hata kama hakuna mtu aliyekukasirisha, usikimbilie kwenda kupima sukari. Nakwambia niko serious. Usikimbilie kupima sukari because you will always find what you are looking for. Siku zote utapata unachokitafuta. Ukienda kupima malaria sasa hivi, haki utaikuta. Atafutaye huona. Bwana asifiwe. Ukiona unachoka, kwa sababu dalili za sukari ni hizo hizo, hasira, kuchoka hata kama hujafanya kazi. Anza kuangalia, chunguza moyo wako kwanza. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, moyo wangu una shida. Kabla sijapata opinion ya daktari, nataka nipate opinion yako kwanza. Kwa sababu nikienda kule nitapata nachokitafuta, kwa sababu sheria ya ulimwengu wa leo inasema tafuteni nanyi mtapata. Sasa mimi nataka nianze na wewe, nisaidie. Kuna kitu gani kimetokea? Mbona niko short tempered? Kwa nini nakasirika haraka? Kwa nini nachoka? Naweza nikalala tu siku nzima, yani sijisikii kuamka, sijisikii kuianza siku. Mwili umechoka tu, unatamani kulala siku nzima. Hauna sukari mpendwa, moyo wako umevunjika. Bwana apewe sifa. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa Roho Mtakatifu. Nimegundua na kuhitaji, naomba unisaidie katika shida yangu. Ninakuita Bwana, ninaomba unionekanie katika jina la Yesu. Nauweka moyo wangu kwenye mikono yako, kwenye madhabahu yako. Niponye Yesu, niponye Yesu, niokoe sawasawa na wingi wa fadhili zako. Niponye Yesu, niokoe sawasawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ugange moyo wangu, uponye moyo wangu mahali popote moyo wangu ulipovunjika. Ninaomba uniponye Yesu, ninaomba uniponye Yesu. Ninakuja kwako kama nilivyo, ninaomba uniguse, ninaomba unishike, ninaomba unitetee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe amani katika moyo wangu, niondolee huzuni katika moyo wangu, Niondolee mahangaiko katika moyo wangu, nipe kufurahi ndani ya moyo wangu. Nami natamka ya kwamba katika siku hii ya leo nitatoka kwa furaha, nitaongozwa na wewe kwa amani, na nitaenda katika ushindi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Hayo uliyoyasema kwa kinywa chako yatokee, utembee kwa furaha na uongozwe kwa amani. Mungu akubariki na kukushindia. Amen.